Nyaro ni mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Arusha mjini. Ninawashukuru kwa kufika hapa ndugu waandishi wa habari. Nina mambo kadhaa ambayo ninakusudia kueleza kuhusiana na jimbo letu au wilaya yetu ya Arusha mjini. Namba moja, naomba nitumie fursa hii kueleza kwamba Arusha mjini hatuna mgogoro wa kiuongozi. Hilo naomba liwe clear kwamba hakuna mgogoro, isipokuwa kuna watu wachache kwa malengo yao mabaya ambao wamekuwa kwa muda mrefu wakileta usumbufu wa hapa na pale. Hili ni genge la watu ambao ni wauni ambao wanakusudia kuharibu ama kusimamisha na kuharibu shughuli za chama. Ni kwa hivyo, kwa maana ya mgogoro Arusha mjini hamna. Na naomba nieleze kwamba uchaguzi wa BAWACHA umeisha tangu mwaka jana na BAWACHA wako kazini na wanafanya shughuli zao, wanatekeleza wajibu wao kwa mujibu wa katiba yetu. Kwa hiyo hakuna shida wala hakuna malalamiko ambayo tumeyapokea ofisini kuhusiana na uchaguzi ule wa BAWACHA. Kwa hiyo anapoibuka mtu anasema ana malalamiko, huyo ni mtu ambaye hayo malalamiko yake hayawezi kuwa na msingi, kwa sababu tangu uchaguzi umefanyika ni zaidi ya mwezi mmoja na hatukuwahi, na ule muda wa kupokea malalamiko ulishaisha. Kwa hiyo ninachokisema ni kwamba hakuna mgogoro. Na mimi nikubaliane na niungane na mwenyekiti wa mkoa aliongea jana kuhusiana na mambo ambayo yanafanyika hapa Arusha. Naomba niseme kwamba yale ambayo ameyasema Mungure, Mheshimiwa Mungure mwenyekiti wetu wa mkoa, ni sahihi kabisa kwa 100% na hoja ya msingi, na nitumie fursa hii kuomba vikao vya juu vya chama viingilie ili kuleta suluhu ya kudumu kwenye yale mambo ambayo mwenyekiti wa mkoa alielezea kwenye press yake aliyoifanya jana. Na nitoe wito kwa wanachama na watu mbalimbali ambao wanataka kuharibu shughuli za chama hapa Arusha, hatutavumilia mtu yeyote yule ambaye ataleta mgogoro Arusha mjini. Huyo mtu tutamshughulikia kisawasawa. Na niseme kwamba kama mwenyekiti wa ulinzi tuna taarifa mbalimbali ambazo tumeshazikusanya kuhusiana na genge hili la watu ambao wanaharibu shughuli za chama, na tutaziwasilisha kwa mamlaka husika kwa ajili ya hatua zaidi, na sisi tutalinda chama chetu kwa wivu mkubwa. Asante sana.